Rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika safari yangu nitembee na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitembee na wewe, niongoze safarini pote unipeleke mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe katika safari yote nitembee na wewe. Bwana yu mwema, Mungu yu mwema kila wakati, kila saa, kila majira. Ni mwenye fadhili, ni mwenye rehema, ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu, ni mwenye upendo na anatuwazia mema tena asubuhi ya leo katika Jumatatu hii ya mwezi huu wa 12 mwaka wa 2024 ametutengenezea kilicho bora, kilicho chema, anatuwazia mema. Karibu sana sana, karibu sana katika ibada hii, katika huduma hii ya neno la Mungu kupitia huduma ya Nuru Ministry kiongozwa nami mwinjilisti Elimlinzi Jeremia Mbise, na nikutakie neema ya Mungu, lakini nikupe pole na nikutie moyo kwamba bado Yesu yuko, anaona, anajua yote. Usiogope changamoto na yote magumu uliyokutana nayo. Pengine umeamka na kulizwa, umelizwa, una machozi, au pengine umeamka na kupigwa, au umeamka na taarifa si nzuri. Bado Yesu ni muweza na ni mwema, na Mungu anakuwazia mema. Endelea kumtazama, endelea kumkimbilia, yeye ni mwaminifu. Haleluya! Karibu tupate neno la Mungu kutoka Isaya 26. Nitaanzia mstari ule wa 3, nitaenda mpaka mstari ule wa 9. Isaya 26 mstari wa 3 hadi wa 9. Baadaye nitasoma pengine neno la Mungu takatifu kabisa lasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka ataushusha, ataushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Mguu ataukanyaga chini, naam, miguu yao walio masikini na hatua zao walio wahitaji. Njia yake mwenye haki ni unyofu, wewe uliye mnyofu wanionyesha njia ya mwenye haki. Naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja, e Bwana. Shauku ya nafsi zetu imeelekea jina lako na ukumbusho wako, na ukumbusho wako. Mstari wa 9, kwa nafsi yangu nimekutumaini wakati wa usiku, naam, kwa nafsi yangu ndani yangu nitakutafuta mapema, maana hukumu zako zikiwapo duniani, watu wakao duniani hujifunza haki.
Watu wakao duniani hujifunza haki. Amina. Ujumbe huu unayeandika ni hivi: ukimtegemea Mungu atakuwekea ulinzi. Ukimtegemea Mungu, Mungu atakuwekea ulinzi. Na ulinzi wa Mungu ni wa kipekee, hauwezi kufananishwa wala kulinganishwa na ulinzi mwingine wowote. Unajua, unaweza ukajiwekea ulinzi wa ukuta, wa umeme au wa jeshi, lakini bado ukawa na wasiwasi na mashaka, bado ukawa na mashaka na wasiwasi, bado hujiamini na ulinzi ulio nao. Lakini ulinzi wa Mungu hauna mashaka, hauna wasiwasi, hauna hofu yoyote, ni mkamilifu sana. Na tumekaribia tena niseme kwenda kuingia mwaka mpya, na inawezekana mwaka huu ukupata ujumbe kama huu au ukuweka au kufanya kama neno hili linavyotuelekeza hapa. Sasa neno hili linakuja likituelekeza kwa sasa na kwa wakati unaokuja juu ya kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu ni maana ya kujiachilia kwake, kuweka kila kitu chako kwake, kila kitu chako, kila kitu chetu tuweke kwake, mawazo, mipango, mahitaji tuliyo nayo, maisha yetu, mwili, nafsi, kila kitu tunamkabidhi yeye. Tunajua yeye ndio kila kitu. Hapo maanake tunamtegemea. Kwa hiyo tunataka kila tunachokipata au tutakachokipokea kitokane na yeye, tukipate kwa yeye. Maanake tunamtegemea yeye kwa asilimia zote. Tukimtegemea Mungu, neno lake linatuhakikishia atatuwekea ulinzi, atatuwekea ulinzi. Neno la Mungu lasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu utakuwa kwa yeye ambaye au kwa mtu ambaye amemtegemea Mungu, yule ambaye anamtegemea Mungu. Ulinzi wa Mungu upo kwa huyo mtu. Usalama wako ni katika kumtegemea Mungu. Humtegemei Mungu, hakuna usalama. Hakuna namna Mungu anaweza akakuwekea ulinzi wake wakati hujawekeza kwake, wakati hujamtegemea. Hakuna kampuni inaweza ikawa na ushirika na wewe kama hujaiamini na kama haujawaruhusu na kama hujafanya mawasiliano na wao na kama hujafanya ukaribu na wao. Weka uhusiano mzuri na Mungu mwaka unaokuja, ili Mungu aweke ulinzi wa kutosha kwenye mali zako, kwenye nafsi yako, rohoni mwako, maishani pako, ukawe na ulinzi wa kutosha. Weka uhusiano wako karibu na Yesu. Kwa hiyo hata makampuni ya ulinzi, hata binadamu duniani anaweza akaweka ulinzi kwako, ni mpaka mmekubaliana, ni mpaka umewamini, umewaruhusu. Kwa hiyo tunatakiwa kumruhusu Mungu. Maana yake nyingine, tunatakiwa kumtegemea yeye, kumtumaini yeye ili aweke ulinzi kwetu. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Moyo wako, mioyo yetu imtegemee Mungu, imtumaini Mungu, imtukuze Mungu. Moyo wetu, moyo wako ujazwe neno lake, na ndani yake mawazo yote ya moyoni yamwelekee Bwana Yesu. Mawazo yote ndani yetu yamwelekee Yesu, yawe kwa Yesu peke yake. Yesu ni baba yetu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yetu aliye karibu, mwenye upendo wa ajabu mkubwa wa kipekee, wa kipekee sana. Haleluya, haleluya mpendwa, haleluya tena haleluya. Kwa hiyo anasema yeye anamlinda mtu ambaye moyo wake unamutegemea, mtu ambaye moyo wake umeishia kwa Yesu, amejikabidhi kwa Yesu. Huyu mtu ana ulinzi wa kutosha wa Mungu, na anasema katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Na amani kamilifu, na amani kamilifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na hiyo haki na huo utakatifu. Na kwa sababu hiyo anasema kwamba utapata ulinzi wa kutosha. Analindwa yule ambaye moyo wake umtegemea Bwana, na katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Utapata na amani iliyo kamilifu. Tazama tena pale, katika amani kamilifu. Kwa hiyo uwe na amani na imani kwa Yesu, na Mungu atakupa amani iliyo kamilifu. Mungu atakupa amani iliyo kamilifu. Weka tumaini lako kwa Bwana 2025.
Hata leo unaponisikia sasa, yako mambo pengine ambayo ni makubwa na mazito yanakusumbua. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana. Ruhusu moyo wako umtazame Bwana. Ukimtegemea yeye atakulinda, atakulinda na atakusaidia. Ni kuonyeshe mahali pengine kidogo katika Isaya pia, Isaya sura ile ya 45, Isaya 45 mstari ule wa 22. Isaya 45:22, utaona kingine Mungu anachokisema hapo. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe, ncha zote za dunia. Ncha zote maanake pande zote za dunia, popote mwanzo mpaka mwisho wa dunia. Mungu anataka dunia imwangalie yeye. Mungu anataka dunia imtazame yeye. Mungu anataka dunia imtegemee yeye. Watu wa ulimwengu wamtegemee. Watu wote walioko mahali pote katika mabara yote ya dunia hii, katika nchi zote za dunia hii, Mungu anataka wamtazame, tumtazame, tumtegemee, tumwamini, moyo wetu uwe kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na dunia ndiye aliyeiumba. Lakini imefika mahali watu wanategemea vitu vingine, wamevipa heshima vitu vingine, wamevipa kipaumbele vitu vingine na kuvithamini sana. Watu wamekamatwa na ulimwengu, watu wameweka matumaini yao kwenye ulimwengu, watu wameweka mategemeo yao kwa watu au kwa vitu vya ulimwengu. Hii ni shida kubwa. Watu wengi wameweka tegemeo lao kwenye fedha, akili zao na mioyo yao imeelekea kwenye fedha, fedha, fedha. Oh, Mungu anasema niangalieni mimi mkaokolewe. Hakuna namna ya kuokolewa bila kumwangalia Bwana, bila kumwangalia Yesu, bila kuweka moyo wetu kwa Yesu. Tukiweka moyo wetu kwa Yesu, amesema kwamba mwenyewe atatuokoa. Tutaokolewa tunapomtazama, tunapomwangalia. Kumwangalia maana yake ni kwamba akili, moyo, fikra, hisia, maamuzi, kila kitu chetu tumewekeza kwake, tumeelekeza kwake. Na kwa sababu hiyo hakuna namna ataacha, kwa sababu yeye ndiye aliyesema niangalieni mimi mkaokolewe. Tumtegemee yeye, tutapata ulinzi. Utamulinda yeye au anamlinda yeye ambaye amemtegemea, amemtumainia. Weka kwa Bwana biashara zako, elimu yako, masomo yako, shule, kila kitu chako, mashamba, kila kitu chako. Hakikisha kwamba unamtumaini Bwana, unaweka kwake. Yeye ndiye ngao na ngome. Anasema katika mstari wa 4, mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Mtumainini Bwana siku zote. Tunatakiwa kuweka tumaini letu siku zote kwa Bwana aliye Jehova, kwa sababu yeye ni mwamba wa milele. Tunaye Mungu ambaye ni mwamba wa milele na ambaye anataka kwake yeye tuangalie. Kwa hiyo kwenye mwamba hakuna kutikiswa, tukijenga imani yetu kwenye mwamba, mwamba ulio imara. Kumbuka fundisho lile la jiwe hai, jiwe kula pembeni, na kwamba na sisi ni mawe yaliyo hai. Na hivyo anasema tuweke tumaini letu kwa huyu ambaye ni Yehova Bwana, ambaye anasema yeye ni mwamba wa milele. Yesu ni mwamba imara. Yesu ni jiwe kula pembeni. Yeye ni jiwe kula pembeni, maana yake pembe zote za dunia zimeshikiliwa na yeye. Ndio sababu anataka tumtazame, tumwamini, tumgoje. Kwake peke yake tutegemee. Anasema kwake tutumaini, na tukitumaini kwake, yeye ni mwamba wa milele, ni Jehova ambaye anatulinda, anatuponya, atatuponya, atakuponya. Mwaka unaokuja, wekeza kwa Bwana, achilia maisha yako yote kwa Yesu, achilia kila kitu chako kwa Yesu, kila kitu chako, kila kitu chako, moyo, akili zako, fikira zako, matendo yetu yote, matendo yetu yatendeke katika Bwana, yatendeke kwa kumtegemea Bwana. Imani bila matendo imekufa. Tuonyeshe kwa matendo kwamba tunamtegemea Yesu katika hali yoyote, kwa mazingira yoyote, tumuonyeshe tunamwamini Yesu. Vyovyote iwavyo, vyovyote iwavyo, tuendelee kuonyesha na kuthibitisha kwa matendo na kwa ndani na kwa nje, tunamwamini Bwana Yesu. Hatuna mwingine ila Yesu peke yake. Ni Jehova Bwana peke yake ndiye mwamba wetu, nasi tumejenga kwake, tumejengwa kwake, tumeweka kwake. Haleluya! Kwa kuwa amewajulisha wakaao juu, kwa kuwa amewashusha Wakao juu, mji ule ulioinuka. Oh, ataushusha, ataushusha hata nchi, atauleta hata mavumbini. Hapo anasema na habari ya Babeli, mji wa machafuko. Anasema na habari ya Babeli, au anasema sasa na mji ambao upo duniani, ambao una makufuru, ambao hawamtegemei Mungu aliye hai, Yesu Kristo, hawamtaki Yesu. Anasema na mji huo hata sasa Babeli yenye machafuko, ndege wachafu, roho wachafu na kila kitu kichafu kimekaa hapo. Anasema utashushwa, utashushwa, waliojiinua watashushwa. Usijiinue, usijitukuze, kwa Bwana peke yake. Mtukuze Bwana, mwinue Bwana kwa moyo wako, mshukuru, msifu, mtegemee, weka tumaini lako kwake. Anasema vitashushwa vilivyoinuka, mji utashushwa. Anasema ataushusha, alafu anasema ataushusha mpaka mavumbini. Utakuwa katika mavumbi, hautakuwa mahali pa heshima tena, utashushwa. Tegemee Bwana, tumaini peke yake. Anasema mguu utaukanyaga chini, naam miguu yao walio maskini na hatua zao walio wahitaji. Walio wahitaji watapewa sasa, watapewa kuinuka na kuwezeshwa na Bwana mwenyewe. Atawasaidia, atawasaidia hata walio wanyonge, atawainua, atawapa heshima. Walionyenyekea kwake atawatia nguvu, atawapa heshima, atawategemaza, atawawezesha, kwa kuwa yeye ni Mungu, atawainua. Njia yake mwenye haki ni unyofu, wewe uliye mnyofu waionyesha njia ya mwenye haki. Njia ya Bwana ni kamilifu, njia ya mwenye haki ni nyofu. Mwenye haki ana njia nyofu, ana njia iliyonyooka, ana njia iliyo safi. Mwenye haki, mwenye haki kwa Bwana. Na ndipo akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, atanitegemea, atanitumainia, atanitazama, ataniangalia. Mwenye haki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na ndipo anasema njia ya mwenye haki ni unyofu. Naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja, e Bwana. Shauku ya nafsi zetu inakuelekea, jina lako na ukumbusho wako. Haleluya! Naam, katika njia ya hukumu zako sisi tumekungoja, e Bwana. Ndani ya moyo wako uwe na tamko hili, ama uwe na ufahamu huu, ama uwe na jambo hili, ama uwe na ujasiri wa kutamka namna hii. Mpendwa msikilizaji, mtoto wa Mungu, je, ndani yako unaweza kutamka kwa ujasiri namna hii kwamba katika njia ya hukumu zako mimi nimekungoja, e Bwana, mimi ninakungoja e Bwana. Ni jambo lenye nguvu sana na lenye baraka sana, ni la uhakika, linaendelea kutupatia ushindi mkubwa, kwamba unaweza kutamka kutoka kinywani, moyoni mwako kabisa, wewe peke yako Yesu nakungoja, wewe peke yako Yesu nakutumaini, wewe peke yako Yesu nakutegemea, wewe peke yako nakuangalia, sina mwingine, sina kingine, na kungoja Yesu, na kutegemea Yesu, na kuangalia Yesu, natarajia nguvu zako, natarajia 2025 ni wewe utakayeniongoza, ni wewe utakayetembea na mimi, ni wewe utakayenisaidia. Akili zangu zote, moyo wangu na mawazo yangu, fikra zangu na macho yangu yote ninaweka kwako Baba wa milele, ninaweka kwako Jehova Bwana, ninaweka kwako Kristo Yesu, na kutazama na kuangalia na kungoja wewe katika dhiki ile, na kungoja wewe katika kesi ile, na kungoja wewe katika lile jambo gumu zito, na kungoja wewe katika vita ile inayoendelea, na kungoja wewe katika msukosuko ule unaopitia, na kungoja wewe, na kutazamia wewe, na kutumainia wewe katika kule kudhulumiwa, na kutumainia wewe pale ofisini ninasumbuliwa, ninaonewa. Yesu, nataka ukaonekane wewe, sitaki nikaonekane mimi, kajidhihirishe wewe na kutegemea wewe peke yako Bwana. Yale waliotengeneza, waliokusudia, e Bwana, mimi nakutazama wewe na kungoja wewe. Tumaini langu ni kwako, tegemeo langu peke yake ni kwako, sina tegemeo mahali pengine, kwa sababu amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu kuwa kinga yake, na hivyo sitaki kuitwa mwenye laana, lakini nakutazama wewe peke yako. Ndani ya moyo wako unasema namna hiyo, ndani ya maombi yako Unaomba namna hiyo ndani ya fikira zako, unafikiri hivyo na unaona hivyo kwa macho ya rohoni, hata kwa macho ya nyama unaona namna hiyo kwamba Bwana peke yake. Haleluya, haleluya! Kwa Yesu peke yake. Lazima uthibitishe hivyo, useme hivyo, utamke hivyo, uamini hivyo. Ufalme wa adui ukiona unatetemeka, unakaa mbali na wewe, watakaa mbali na wewe, adui mwonevu atakaa mbali na wewe. Na Yesu akiona namna hiyo anafurahishwa. Nisikilize, Mungu anafurahishwa mno, anapendezwa mno anapoona tunamtegemea, tunamtumainia, tumeweka akili zetu kwake na moyo na fikra na maneno yetu na maombi yetu, haja zenu zijulikane na Mungu. Ndivyo Biblia inasema, neno lake linasema anafurahishwa mno, anapendezwa mno anapoona tumemtegemea. Hii inampendeza Mungu, hii inafurahisha Mungu, na ndipo anasema habari za kipekee kabisa. Hebu nikusomee katika kitabu kile cha Kutoka 23. Hebu uone kitana hapo, uone anachotuagiza, anachotuahidi. Mungu anatuahidi jambo la kipekee sana, jambo la kipekee sana, ulinzi mkubwa. Ukimtegemea kuna ulinzi wa kipekee. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutoka 23:27. Kutoka 23:27, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wao wote wakuonyeshe maungo yao. Nami, mstari wa 28, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Haleluya. Na naahidi kwamba atatuma utiisho wake uende mbele yetu. Anautuma utiisho wake uende mbele yako. 2025, maombi tulio nayo pia ni kuomba Bwana apeleke utiisho. Na wakati mwingine hata kabla hatujaomba hivyo, ikiwa tumemtegemea, tunamwamini, tunamtarajia, tuna matumaini kwake, mwenyewe anatuma utiisho hata tusipoomba utiisho. Kwa hakika tukishamtumaini, kwa sababu katika Isaya hii anasema ya kwamba kabla hatujaomba yeye amekwisha kusikia, na tukiwa katika kunena atajibu. Haleluya! Anafanya kwa, anasema atatuma utiisho uende. Maana yake huo ni ulinzi. Anatuma na ulinzi tayari, anatuwekea na ulinzi tayari, anatuwekea na ulinzi wa kutosha tayari. Atatuma utiisho wake utangulie mbele yetu ili kumwondoa. Anataja na ataondoa makabila au mataifa fulani ataondoa. Sasa tukirudi ni kwamba liko jeshi la adui pengine limejipanga, au wako watu wabaya ambao wamejipanga, wana nguvu, wana hila, wana jeuri, wana kiburi. Kumbuka hapa kwenye Isaya pale amesema atawashusha, atashusha na mji wao, atashusha na mji wao mpaka mavumbini. Mngoje Bwana, mtumaini Bwana, kwa sababu kilichosimama mbele yako, nguvu na mamlaka iliyosimama itashushwa mpaka mavumbini. Endelea kumwamini Yesu, endelea kumpenda Yesu, endelea kumkaribia Yesu. Anasema mamlaka, uwezo lolote, magonjwa, maroho, vita, mapigano, chochote lolote lilosimama mbele yako, Bwana ameahidi atalishusha mpaka chini kwenye mavumbi. Maana yake litadharauliwa, alafu anasema atakanyaga, atakanyaga, vitakanyagwa kwa jina la Bwana. Vilivyosimama, vilivyosimamishwa vitakanyagwa. Atatuma utiisho uende mbele, atatuma utiisho uende mbele. Haleluya! Alafu anasema atatuma na malaika wake, atapeleka na malaika wake, ili malaika wake waweze kwenda mbele yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakao wamfukuza Mhivi, Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Atatuma utisho, atatuma usumbufu. Anaposema mavu, atatuma usumbufu, atapeleka usumbufu utakaomsumbua, utakaomwangaisha yule adui aliyekaa langoni, aliyekaa njiani, pale kwenye biashara yako, pale kwenye ofisi yako, pale kwenye huduma, pale kanisani unapotumika katika roho na kweli, pale unapomtumikia Mungu katika roho na kweli, maisha yako pale nyumbani kwako, kwenye malango yako, Popote pale Mungu anasema atatuma utiisho, atatuma malaika, malaika watakaosimama hapo, malaika ambao wataondoa au watamwondosha aliyekaa kinyume na kusudi la Bwana, aliyekaa kwamba atudhuru. Hautadhurika, hautadhurika kwa jina la Yesu. Hautadhuriwa, hautaonewa, hautaharibiwa. Ni ahadi ya Bwana. Iamini, tumaini Bwana, tazame Bwana. Jina la Yesu litukuzwe sana na lisifiwe milele jina lake. Haleluya mteule, haleluya mwana wa Mungu. Jina lake Bwana libarikiwe na kutukuzwa sana. Nisome 33:2 Kutoka 33 mstari ule wa pili. Anaelekeza ulinzi mwingine, anaelekeza namna anavyotulinda, namna ambavyo atatuwekea ulinzi. 33 mstari wa pili, Kutoka 33 mstari ule wa pili anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Aha. Anasema nitatuma malaika aende mbele yako. Kule kwenye Kutoka 23 amesema atatuma mavu, alafu atatuma utisho. Jambo la tatu atatuma na malaika. Jambo la tatu atatuma na malaika. Hiyo yote ni ulinzi na hiyo yote ni mashambulizi, sababu mavu wanashambulia, malaika haendi hivi hivi, malaika wanapiga, wanaondoa. Malaika wako, malaika wa ulinzi, wako malaika wa vita, wako malaika wa ujumbe, wako malaika ambao Mungu anawatumia kwa namna mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu, ili maisha yetu yakae sawa, watoto wake tushinde. Anasema atatuma malaika 2025 katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, twamuomba yeye atupendaye sana atume malaika wake, atume na utiisho wake, atume na mavu mbele yetu. Ni wale wanaomtegemea Bwana Yesu, wanaishi maisha matakatifu, wanaishi maisha ya kumpendeza Bwana Yesu, wamejitenga na uovu, wameachana na dhambi. Hawa wamehakikishiwa ulinzi wa Bwana uko pamoja nao. Bwana atakuwa pamoja nao, malaika wa Bwana watakuwa pamoja nao, utiisho wa Bwana utaenda mbele yao, mavu watakwenda mbele yao, nguvu za Bwana zitaenda mbele yetu, zitaenda mbele yao, nao watakuwa salama mbele za Bwana, watashangilia na kutukuza. Vilima na milima vitaondoshwa, hakitasimama chochote. Unani utasema, hunani ewe uliyeinuka mbele yangu, kwa jina la Bwana utakatiliwa mbali. Tuna imani na ujasiri na ushujaa kwa sababu Baba yetu ameagiza, ametuahidi ulinzi wa kutosha na neema na baraka za kutosha. Kwa hakika zipo. 2025 ni maombi yangu kwako, ninakutakia hayo na amini haya ambayo unayasikia kutoka neno la Bwana, kutoka kinywa cha Bwana mwenyewe ambaye aliachilia na sasa anatukumbusha. Amini, tegemea, Bwana ni mwema na ni mkamilifu kabisa. Anamlinda yeye ambaye ameweka tumaini lake kwake. Zaburi ya 28 na mstari ule wa 7. Zaburi ya 28 na mstari wa 7, ninakwenda kusoma pale neno la Mungu katika Zaburi ile ya 28 na mstari ni ule wa 28 mstari wa 7. Zaburi, neno la Mungu linasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Basi moyo wangu unashangilia, moyo wangu unashangilia. Na Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini. Moyo wako ukamtumaini Bwana, na moyo wako utafika mahali pa kumshangilia Bwana. Inawezekana uko mahali pagumu ambako unajiuliza utashangiliaje. Sikiliza, wamtegemeao Bwana, wamngojao Bwana watashangilizwa. Bwana amesema atakuja mwenye nguvu, atakuja kwa nguvu, atakuja kwa utiisho, atakuja, atamimina baraka, atamimina nguvu zake, ataachilia mambo makubwa, mambo makubwa ya utukufu wake yatakujilia. Endelea kumtegemea, endelea kumtumaini. Anamlinda yeye ambaye moyo wake Umemtegemea, atahakikisha unakuwa salama, atahakikisha tunavuka salama na tunakwenda salama, atahakikisha nchi tunayoingia, mahali tunapoendea, miaka, siku, tunakuwa salama. Analinda miguu yetu isijikwae. Yeye ni Baba, yeye ni muweza, yeye ni Mwokozi, atupenda Jehova, anatulinda Bwana. Mungu akuwezeshe. Endelea kubarikiwa na neno lake, endelea kumtumaini, endelea kumtegemea, naye atakulinda. Mungu akiahidi, ameahidi. Akisema, amesema. Hata badili badili, hata rudi nyuma, bali ni mbele, anakwenda mbele. Kwa hakika tuna uhakika Mungu akatende kwa utukufu wake. Narudia tena, utiisho wa Bwana uende mbele yako kabla mwaka 2025 hujafika. Malaika waende mbele yetu kabla mwaka huo hujafika, na mavu watangulie mbele yetu kabla huo mwaka hujafika, wakatengeneze mazingira, njia ikatengenezwe na tuweze kupita kwa nguvu na kwa ushindi, ili yale yatakayoinuka tuwe na ujasiri wa kuyatupilia mbali na kuyasemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, wala tusiogope chochote, kwa sababu yeye amekwisha kutuahidi na ahadi zake ni ndio, na Mungu ni mkamilifu, mwaminifu, mwenye kutupenda sana. Amesema atatuma malaika, amesema atatuma utiisho, amesema atatuma mavu, amesema atatulinda, amesema tusiogope. Haleluya! Nenda katika ushindi wa Bwana, endelea kutumainia. Sema na pamoja na mimi sasa, twende pamoja mpendwa msikilizaji, mtazamaji, sema nami: asante Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru, nimelisikia, ninakutegemea, nitakutegemea, ninakuhitaji kwa viwango vingine siku zote za maisha yangu. Yesu Kristo, wewe ni Bwana wangu na Mwokozi wangu. Unisaidie, unilinde, unichunge, univute kwako, unipeleke kwa njia yako. Msaada wangu ni wewe, kimbilio na tumaini langu ni wewe. Bwana ni nguvu zangu. Ninaomba unijaze nguvu mpya za kukuamini, za kukutumikia. Yesu Kristo, niwezeshe, nijaze nguvu. Roho Mtakatifu nijaze. Naomba roho ya uzima, naomba uponyaji mwili wangu, nafsi yangu. Bwana Yesu, naomba nitakase. Bwana Yesu, naomba niponye. Bwana Yesu, naomba nitie nguvu. Naomba rehema zako, nihurumie, nisamehe, nitakase kwa damu yako, ukanioshe kwa damu yako, ukaniondolee kila kifungo, kila uharibifu. Bwana Yesu, nakukaribisha, nitakase kabisa, nitawale kabisa, nitakufuata. Yesu nisaidie, Yesu nivute kwako, kwa jina la Yesu, amina. Naendelea kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya mengine, na wewe endelea kuomba, muombe Bwana kwamba Bwana, naomba peleka, naomba ukatimize lile kusudi lako, naomba uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja nami mwaka unaokuja kama ulivyoahidi. Ninaamini unakwenda kutuma utiisho, malaika, mavu na nguvu zako na uweza wako ukaende nami, ili nikutumikie na nikufuate na niishi katika uweza wa nguvu zako, katika jina la Yesu. E Baba, twashukuru kwa ajili ya ahadi zako ambazo ni kamilifu, namna ambavyo umetuahidi kwamba utatulinda pale tunapokutegemea wewe, unaleta ulinzi tele kwetu, unaleta ulinzi tele kwetu. Ninasema asante e Baba, kwa sababu umekusudia kutulinda, umekusudia kwamba tuwe salama 2025, tuwe salama miaka yote ya kuishi duniani, tuwe salama, tuvuke salama. Na mbele yetu e Bwana viko vikwazo vingi, yako majeshi, yako mapambano ya namna mbalimbali, lakini kwa jina lako wewe tunalindwa, tunakuwa salama. Malaika wako wakaende nasi, wakaende na watoto wetu shuleni na nyumbani, kanisani. Oh, watumishi wako wote Bwana, popote maofisini, mashambani, popote e Bwana, katika safari zao, malaika wako wakawe nao, hata katika kusafiri sasa kwenda mikoani na kurudi kwao, malaika wako na utiisho wako ukawe pamoja nao. Damu ya Yesu ikanene mema na nguvu zako e Bwana zikaendelee kuwa pamoja na watu wako. Nami ninawaombea rehema zako, nami ninawaombea uweza wako na nguvu zako ukawe pamoja nasi, ukawe pamoja nao. Wabariki watakatifu wako walioko duniani, wabariki watakatifu wako walioko duniani wanaoshambuliwa Bwana, neno hili likawajilie tena, malaika wapeleke neno hili kwao, kwamba wasiogope, lakini kwamba umeahidi kupeleka malaika na utiisho na ulinzi, na kwamba unawalinda waliokutumaini wewe, waliokutegemea wewe, wanalindwa. Nami naomba e Bwana, sasa wakajue, wakakumbuke ya kwamba unawalinda. Watazame watakatifu wako walioko duniani, watumishi wako, wateule wako, nguvu zako na uweza wako, ahadi yako Bwana ni kamilifu. Kumbuka Baba, umeahidi kwamba utapeleka utiisho, kwamba utapeleka mavu, kwamba utapeleka malaika waende mbele yetu. E Baba, Baba, asante kwa neno hili, na umesema tukukumbushe, nami nakukumbusha e Bwana, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya makuhani wako e Bwana wanaokutumikia, kwa ajili ya watumishi wako wanaokutumikia katika roho na kweli, kwa ajili ya waamini walio katika roho na kweli, kwa ajili ya wote wanaokutumaini wewe Bwana Yesu, wote wanaokutegemea wewe Bwana Yesu. Ninaomba Baba, kumbuka wengine wameshambuliwa Bwana, wamechoka, wamekata tamaa, nami naomba sai tena peleka msaada wako ili wasichoke na kukata tamaa na kuacha hata wakazidiwa. Lakini pia umeahidi ya kwamba pamoja na majaribu yale utaleta na mlango wa kutokea. Naomba sasa wape mlango wa kutoka wale ambao wamezongwa zongwa, ambao wamezidiwa, wanashambuliwa, wanashambuliwa nyumbani, hata kanisani, wanashambuliwa hata kule kazini, wanashambuliwa, mashambulizi, mapigano ni makali, lakini Bwana ni mwenye uweza na nguvu. Naomba uweza wako na nguvu zako zikawalinde sasa, wakachungwe na wewe Bwana, wakafunikwe damuni mwako, wakaokolewe Mwokozi, kwa uweza wako wenye nguvu, kwa rehema na kwa pendo lako, wapelekee msaada wako tena. Maana ni wewe Bwana uliyetuahidi. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu, kwa uweza wako tunashinda. Neema yako e Bwana, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Mioyo yetu na watoto wetu na vijana wote na waamini wote na kanisa lako wakaamini hivyo Bwana, wakatamke hivyo Bwana. Ruhusu mioyo yao ijae na ruhusu fikra na fahamu zao ziendelee kujua na kukumbuka zile ahadi ulizoziahidi, yale uliyoyasema e Bwana Yesu Mungu Baba, wakaendelee kuamini na kujua na kutambua, kwa kuwa ndivyo ilivyo Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu mwenye uweza na nguvu, achilia na uponyaji e Bwana, maana wewe ni mponyaji. Wako walio na magonjwa na magonjwa mengine ni ya kipepo, nami nayapiga kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninaamuru ving'olewe vile vya adui, maroho ya shetani yang'oke, yaharibike kwa jina la Yesu. Maroho ya magonjwa yaachilie watu wako pale mahospitalini. Sasa malaika nenda, malaika nenda pale mahospitalini, kwa wale wakina mama, kwa wale watoto, kwa wale wa baba, katika ule upasuaji, katika ile operation, katika ule uponyaji, katika ile hali aliyo nayo, nguvu za mapepo na mauti zilizoachiliwa ninazikanyaga kanyaga kwa jina la Yesu, ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo, ninaziharibu katika jina la Yesu, ninazipangua pangua zile mamlaka na nguvu zile kwa jina la Yesu Kristo. Ninaupiga ule uwezo wa kipepo ambao umeachiliwa kupeleka magonjwa, kupeleka mauti barabarani, kwenye maji, kwenye anga, kwenye nchi kavu, kwa jina la Yesu ninazipiga hizo nguvu na vunja na amuru kukatika na kubomoka mipango yote ya kipepo katika jina la Yesu. Kazi zote za ibilisi nazipiga, mipango yote ya giza naipiga. Yesu wa Nazareti, Bwana, ninaomba nguvu zako na uponyaji wako, usalama wako Bwana, watu wako wakajua wako salama, tukaendelee kujua kwamba tuko salama, kwa sababu Baba umesema unatulinda, Baba umesema unatuchunga, Baba umesema ya kwamba hata katika malisho ya majani mabichi unatulisha. Neno lako limetuhakikishia kwamba hata katika mbele ya watesi wetu unatuandalia meza. E Bwana, unatuandalia meza mbele ya watesi. Ninakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako, mapenzi yako yakaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo. Asante ya kwamba umekusudia kuwekeza kwetu, kutubariki e Bwana. Naomba mapenzi yako yaendelee kutimizwa na nguvu zako mwenye nguvu zikaendelee kutawala. Shauri la Bwana litakalosimama, mashauri mabaya ya walioagiza lazima yaanguke, mipango yao lazima ipigwe, ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Mipango ya mauti lazima iharibike kwa jina la Yesu. Mipango ya kuleta hasara kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye mali, kwenye maisha yetu lazima iharibike, kwa sababu Bwana unatulinda. Mipango mibaya yote ya mitego mibaya yule adui lazima ivunjike na ipige iharibike, kwa sababu Bwana Yesu wewe ndiye tegemeo letu, na wewe ndio unayetulinda na kutuongoza kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya rehema zako nyingi na fadhili zako. Na waombea watu wako e Bwana, fikra zao, mioyo yao, hali zao, magonjwa yaliyowaandama. Yesu Kristo ni mponyaji. Oh, wewe ni mponyaji, wewe wasamehe dhambi, lakini pia unaondoa magonjwa, unaondoa nguvu za mauti, unaondoa nguvu ya dhambi, unaondoa Nguvu ya magonjwa, unaondoa nguvu za giza. Yesu, jina lako linaondoa, nami nawakemea hao roho wa giza, roho wa mauti, roho wa giza, roho wa mauti, roho wa magonjwa, nawakemea kwa jina la Yesu, nawakemea na waamuru kutoka sasa, kumwachia mtu huyu kwenye miguu, kwenye viuno, kwenye figo, kwenye mapafu, kwenye kongosho, kwenye ini, katika miguu yake, katika macho yake, kichwani pake, kwa jina la Yesu uzima upite, uponyaji upite kwa jina la Yesu. Amini mpendwa, saa hii maombi hayo, amini saa hii iko nguvu ya Mungu inapita kwako, uko uwezo wa Bwana unapita, uko uwezo wa Bwana, yako mafuta ya Bwana ya kuponya kabisa kwa jina la Yesu. Uondolee ule ugumu na uzito wa maombi, ule ugumu na uzito wa kumwamini Bwana, wa kumfuata Yesu, uondolewe, uondolewe ugumu na uzito kwa jina la Yesu. Pewa utayari kwenye miguu yako, upate utayari saa hii kwa jina la Yesu. Pewa utayari kwa jina la Yesu wa kumfuata Yesu na kuendelea kumwamini Yesu. Pewa uzima na afya, inuka kutoka kwenye hicho kitanda kwa jina la Yesu. Inuka kwenye kitanda cha magonjwa, inuka kwenye hicho kitanda cha uharibifu, inuka kwenye hicho ambacho kimekufanya ulale, inuka, inuliwa kwa jina la Yesu. Bwana na ushushe huo uwezo wa adui uliosimamishwa unaokutishia kwa jina la Yesu, ushushwe mpaka nchi, ugaragazwe na tuukanyage kwa jina la Yesu, ukaukanyage kwa jina la Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana wa utukufu, nguvu zako zipite, uweza wako endelee kusambaa katika malango yetu ye Bwana, katika malango yetu ye Bwana, katika malango ya kanisa, malango ya taifa letu, katika malango ya biashara yetu, malango ya mafanikio yetu, katika malango yetu ambayo umesema yawe wazi. Ninaomba nguvu zako zipite na damu yako Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema, inene mema kwenye malango ya shule kwa watoto wetu. Hiyo damu ya Yesu ikanene mema kwenye malango ya watoto wote wa Tanzania, watoto wote, vijana wote wa Tanzania. Ninaomba nguvu zako na malaika wako na utisho wako wafuatie, wakafunikwe damuni mwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema yako Bwana, wakaponywe na maroho yote mabaya na tabia na uovu na vitu vyote na vya mitego ya shetani vilivyoingizwa, kawatenge e Bwana na kila kitu cha giza na kila maarifa ya kipepo yaliyoachiliwa. Ninaomba kawavute, kawaondoe Bwana, ili waweke tumaini lao kwa Yesu, waweke maisha yao kwako Bwana Yesu, wakutazame wewe, wakufuate wewe Bwana. Ninaomba neema yako, uweza wako na nguvu zako, wavutwe sasa, wavutwe sasa, wavutwe sasa, wakapate kuponywa kabisa, wakapate kuwa huru kabisa. Wewe utupae nguvu na uwezo, wewe utupae kushinda kwa neema yako, kwa neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Yesu na kuamini Yesu na kungoja Yesu na kutumaini Yesu. Najua unaniponya kutoka kwenye huu ugonjwa, kutoka kwenye hii dhambi, kutoka kwenye mawazo mabaya, kutoka kwenye umasikini na ufukara, kutoka kwenye kushindwa. Tunakataa kwa jina la Yesu kukaa huko kwenye umasikini na ufukara. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu ni mkuu, amejaa vitu vyote, amejaa utajiri na heshima, amejaa uweza, amejaa uponyaji. Tunayakataa magonjwa, tunakataa vifungo, maana Mungu wetu hajakuweka hivyo viwe sehemu yetu, bali hivyo ni vya adui katika jina la Yesu Kristo. Na sasa upewe kuwa huru, tupewe kuwa huru fikra, nafsi, tupewe kuwa huru hata katika hisia, tupewe kupewa huru katika Bwana Yesu, tumtumikie na kumfuata kwa jina la Yesu Kristo. Uko salama mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana ukawe salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Zione nguvu zake, uone uweza wake, ona na ushindi wao katika jina la Yesu. Wala usione kushindwa, ona kushinda. Usione kukwama, bali kusonga. Usione kizuizi, bali ona upenyo. Penya, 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 penya kihuduma, penya kibiashara, penya, penya, penya kimasomo, penya, penya katika hiyo kazi, katika hiyo kazi, penya kwa jina la Yesu. Upenyo 2025, upenyo, upenyo wa Bwana. Robo sikiri na mano, robo sikiri ya robo sa. Nguvu za Bwana zipite ziende mbele yako, njia yako ikaonekane, nguvu za Bwana zikaonekane, zikatawale kwa jina la Yesu. Ameahidi mwenyewe, naye anafanya, naye anatenda. Yeye ni mwaminifu, ni mwenye nguvu. Hosana Bwana, hosana, hosana, hosana. Njia za kaskazini na kusini, njia za mashariki na magharibi, Ni Bwana, ni Bwana. Bwana ni nuru yetu, Bwana ni ngao yetu, Bwana ni uzima wetu, yeye ni nguvu yetu. Hata watesi hawatashinda, oh, wataona kushindwa kabisa, nasi tukaone kushinda kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuvike nguvu na uwezo, uendelee kuomba, uendelee kumwamini, uendelee kusoma neno lake, uendelee kumtukuza. Endelea kwa jina la Yesu Kristo. Ishi maisha matakatifu, endelea kuishi kwa Bwana, endelea kukaa nyumbani mwa Bwana ukimgoja yeye. Ni muweza, haweza, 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 haweza. Yesu atosha, Yesu atosha, Yesu mwaminifu, mwaminifu, anatupenda, anakupenda, anakupenda kwa jina la Yesu. Malaika wakujilie na uweza wake ukujilie na nguvu zake zikujilie, uendelee kumwona na kumtumikia na kumtumikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo yawe kwako, yawe kwangu, yawe kwetu, yawe sasa, yaendelee popote pale unaposikiliza, unapo sasa pokea habari hizi, zifike, zijaze, zitawale maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za kipepo na zipiga, ziachie hapo zilipokamata. Chochote cha kipepo, cha kizimu, cha shetani na kikemea kwa jina la Yesu. Toka adui, toka, toka, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ona ushindi na nguvu kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Iwe imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akubariki na kukuangazia nuru za uso wake. Ibarikiwe Jumatatu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ibarikiwe na Jumanne na ibarikiwe na Alhamisi na Jumatano na Ijumaa na Jumapili, zote zote, masaa yote na sekunde zake. Bwana akaonekane kwenye maisha yetu tena, akuwezeshe kwa uweza wake na nguvu zake. Barikiwa, barikiwa. Karibu tena na tena, endelea katika huduma hii katika YouTube channel hii. Pia nikukumbushe kukumbuka jambo muhimu, kumbuka kusubscribe. Angalia hapo kwenye simu yako chini kuna mahali, bonyeza hapo. Lakini kumbuka kushare, kucomment na kulike. Tumia na wengine ili wapokee neno la Mungu kwa utukufu wa Bwana Yesu tu, kwa utukufu wa Bwana Yesu. Huduma hii ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu, sio vinginevyo kabisa kabisa. Mungu akubariki. Unahitaji kuwasiliana na mimi kwa maombi na ushauri ama kwa jambo lingine lolote kwa utukufu wa Bwana Yesu, tumia namba hii hapa 0787 62 75 91. Ni Airtel, nairudia tena 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Hiyo ni ya Vodacom 0762 282 439. Bwana akubariki, Bwana akuangazie za uso wake sasa na hata milele. Amen.